Ni mwendelezo wa kuwafuta machozi waathirika wa mafuriko na maporomoko ya tope yaliyotokea Disemba 3, 2023 katika halmashauri ya wilaya ya Hanang na kusababisha vifo, majeruhi na watu kupoteza makazi yao. Mkoa wa Mtwara ni miongoni mwa mikoa iliyoendesha zoezi la kuhamasisha wananchi na wadau kuchangia mahitaji mbalimbali kwa ajili ya kusaidia waathirika wa janga hilo. Na hapa mkuu wa mkoa Kanali Ahmed Abbas anaeleza michango ilivyokusanywa.
Kwanza tumeweza kupata magodoro 100, ofisi ya mkuu wa mkoa ikiwa imetoa magodoro 52, TRA ikiwa imetoa magodoro 33 na TANECU imetoa magodoro 15. Lakini tumepata mifuko ya saruji 225, TPA wakiwa wametoa 125 na Mamcu wakiwa wametoa mifuko 100. Lakini tumeahidiwa pia na Dangote kwamba leo wana kikao na watakuja pia na msaada wa sementi, ingawa idadi yake bado hatujatajiwa. Lakini vile vile tumeweza kupata mifuko ya chumvi kutoka Jeshi la Magereza kilogramu 250. Lakini tumepata ndoo 100, ndoo 95 zikiwa zinatoka ofisi ya mkuu wa mkoa na ndoo 5 zikiwa zinatoka kwa wafanyabiashara ndogo ndogo machinga.
Aidha, mkuu wa mkoa akaendelea kuhamasisha wananchi juu ya kuchangia fedha kupitia akaunti ya Mfuko wa Taifa wa Usimamizi wa Maafa.
Aidha, mkoa unahamasisha wananchi wake kuendelea kutoa michango ya fedha kupitia akaunti ya Mfuko wa Taifa wa Usimamizi wa Maafa kama ilivyoelekezwa. Ndugu waandishi wa habari, bado serikali inasisitiza kuwa utaratibu wa kukusanya michango ya fedha unaotolewa kwa ajili ya kukabiliana na maafa ya wilaya ya Hanang, akaunti inayotumika ni ile ile akaunti ya Mfuko wa Taifa wa Usimamizi wa Maafa ya National Relief Fund Electronic Account ya BOT. Naomba nitaje namba ni 992 115 9801, na wakati unatuma unaandika neno maafa Hanang.
Kwa upande wake, katibu tawala wa mkoa wa Mtwara Bahati Geuze, ambaye ndiyo anasafiri na misaada hiyo hadi mkoani Manyara, akaeleza juu ya safari hiyo na utaratibu wa kukabidhi.
Kabidhi kwenye ofisi ya halmashauri ya wilaya ya Hanang, tukimkabidhi mkuu wa wilaya kule pamoja na mkurugenzi wa halmashauri. Lakini pia tunapeleka taarifa ya makabidhiano haya kwa katibu tawala wa mkoa wa Manyara, atutazamie kwamba tutafika na kuweza kukabidhi kama ambavyo imepangwa.
Miongoni mwa misaada hiyo ni pamoja na magodoro, vifaa vya ujenzi, unga wa chakula, mafuta ya kula na viroba vya chumvi.